Jana ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya mama yake Elizabeth Michael aka Lulu ya kutimiza umri wa miaka 50. Katika kusherekea siku hiyo, tuseme wiki hii ya birthday, Lulu amesafiri kwenda Johannesburg, Afrika Kusini, na huko wameenda sehemu mbalimbali za makumbusho kuangalia historia ya Nelson Mandela, Winnie Mandela pamoja na sehemu muhimu za kihistoria za nchi hiyo kama ambavyo unaona hizi picha, lakini pia walienda kuangalia wanyama wawili watatu. Hii yote ni katika kumpa furaha mama yake. Sasa katika hizi picha ambazo ameziweka Instagram, ameandika tu imeisha hiyo. Miongoni mwa watu ambao wamecomment katika posti hii ni Zari The Bosslady ambaye amemwambia, "Babe, I know we planned this thing but I'm away. I will be right back. Dinner, drinks and shopping at your favorite store is on me. Love you." Anasema tu kwamba mpenzi, najua tulipanga hii kitu lakini niko mbali. Apparently amesafiri, yuko Zimbabwe ama sehemu fulani nje ya South Africa. Akaendelea kusema kwamba ninarejea soon. Chakula cha usiku, vinywaji na shopping katika duka ulipendalo ni juu yangu, na kupenda. Unaona eh? Kwa hiyo maana yake hapa ni kwamba sentensi kubwa hii kwamba shopping katika supermarket ama katika sehemu yoyote ile, basi Lulu atachukua chochote anachokitaka, halafu mlipaji atakuwa ni Zari The Bosslady. Hiyo inaitwa millionaire move, au sio? Kwa sababu pesa nayo, shida ya nini? Chukua chochote unachokitaka. Na Lulu akawa amejibu hapa, me can't wait. Unaona, na kuweka hizo emoji nne za msichana anashangilia hivi, alafu akaongeza you are loved even more, kwamba unapendwa zaidi. Kwa hiyo unaona, inaonekana ni watu ambao sasa hivi wamekuwa washikaji sana, bila shaka wanawasiliana huko na vitu kama hivyo. Na hii Zari kusema kwamba atamfanyia shopping, yani atalipia shopping ya Lulu, inaonyesha jinsi gani ambavyo anampenda, na amesema anampenda. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Nimeona mashabiki wa Zari wamefurahi, mashabiki wa Lulu pia wamefurahi kuona kwamba Elizabeth Michael Lulu pamoja na Zari ni marafiki, power friends. Can you imagine siku wamekutana, picha zitakavyopigwa, selfie na vitu kama hivyo. I mean, mashabiki wao watapagawa. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.